Na mtazamaji, sasa tuelekee kule kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako baadhi ya wazee wa klabu ya Simba wametinga Ikulu jijini Dar es Salaam kuitaka serikali kuingilia kati suala la mabadiliko katika klabu ya Simba kwa madai kuwa hawakubaliani na mabadiliko hayo. Wakizungumza jijini Dar es Salaam, baadhi ya wazee hao wamedai kuwa hawana uelewa wote juu ya vipengele vinavyobadilishwa wakati wa mkutano wa dharura uliofanyika hivi karibuni.
Tena tunaiomba sana ijaribu kuangalia hivi vifungu vilivyochomekewa ili waweze kunusuru mali ya Simba. Kuna uwezekano mkubwa wajanja wachache wenye mali zao wakaja wakawadhulumu ambao watu waliovuja jasho wakajitolea kwa pesa zao kujenga ile klabu ya Simba, matokeo yao wanakuja kunyang'anywa kwa umaskini wao.
Viongozi wanayekuja na mfumo wa sasa wana agenda asili ya kutoka. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali itusaidie kuondoa jambo hili ili tufanikishe tuwe katika hali ya zamani.
Tumekuja kwa kilio chetu kwa rais atusaidie ili wale mabwana wasimamishe mchakato wao, tupate elimu ya kutosha, wanachama wote kila sehemu tupate elimu ya kutosheleza kwamba tunaingia katika mfumo wa uwekezaji, ni mfumo wa aina gani?
Nani mzee Dalali aliongoza timu wakati yeye maskini. Sasa kwa nini wao tumewachagua? Tumejua wao matajiri, ngoja tuwachague, kumbe ndio tunajitumbukiza kwenye shimo. Shimo lenyewe ndio hilo, wanataka wao Friends of Simba wamekaa kikao kwamba wale tuwachukulieje hii timu, ndio wanachukua hivyo, na miradi yao huko imeshakufa kufa. Nani rais keshaiuaua huko, sasa wanataka kuja. Sasa mimi namuomba rais mwenyewe haya majipu ayatumbue madogo madogo, yakikua haya yatamshinda.
Ya Simba ilifanya mkutano wa dharura kupitisha baadhi ya vipengele katika katiba yao ili kufanya mabadiliko katika klabu hiyo ya Simba.